Ni Fullshangwe TV, habari zaidi.
Mimi kwa jina naitwa Daniel Sillo, ni mbunge wa jimbo la Babati Vijijini mkoani Manyara, lakini pia ni mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya bunge ya bajeti, ambayo leo hii imefanya ziara katika mitambo mbalimbali ya umeme inayozalisha umeme hapa nchini, na tulianzia pale Ubungo 1 na sasa tuko hapa Kinyerezi 2 katika kuhakikisha kuona kwamba mitambo tuone jinsi ambavyo mitambo hii inazalisha umeme kwa ajili ya matumizi ya wananchi wetu. Kazi tumeona inafanya kazi kubwa sana ya kuzalisha umeme katika maeneo yetu haya kuanzia kule Ubungo na hapa Kinyerezi 2 ambako kunazalisha megawatt 2000 na megawatt 240. Kwa hiyo naweza kusema kwa kweli kazi hii ni nzuri na tunawapongeza sana wenzetu wa TANESCO kwa kazi nzuri wanayofanya, na Watanzania wanatumaini kwamba kwa jinsi tunavyoona kazi inayokwenda, kwa kweli nadhani changamoto hiyo umeme itapungua sana. Kwanza niwapongeze sana pale Ubungo, tumeona kuna baadhi ya injini ambazo hazifanyi kazi, lakini tumeona kwamba kweli kazi inafanyika, hasa vijana wetu wa kizalendo wanafanya kazi kubwa sana ya kuhakikisha kwamba ile mitambo inafanya kazi. Kwa hiyo mimi naamini kwamba mitambo ile ikishakamilika vizuri, basi mambo haya yatakuwa yamekaa vizuri na umeme utakuwa umetosha kuzalisha katika maeneo yetu. Hayo yafanya kubwa na nzuri, na kama nilivyosema, budget hutengi tu bila kuwa na mahitaji. Kwa hiyo lazima kwanza kuwa na mahitaji, alafu tuweze kutenga budget kwa ajili ya matumizi.
Kama alivyosema mwenyekiti wa kamati ya bajeti, leo sisi Wizara ya Nishati pamoja na taasisi ya TANESCO na nyingine ambazo tunazisimamia tulikwenda mbele ya kamati kueleza baadhi ya mambo ambayo walitaka ufafanuzi na pia walitaka kutembelea maeneo ambayo tunazalisha umeme. Kwa hiyo kama alivyosema mwenyekiti, tumetembelea pale Ubungo 1 ambapo tuna mitambo yetu inazalisha megawatt karibia 100 na hapa Kinyerezi 2 tuna mitambo yetu inazalisha jumla megawatt 240. Na wamejionea kazi kubwa ambayo inafanyika kwa vijana wenzetu, vijana wetu ambao bila kuchoka kwa uzalendo mkubwa wanashinda na kukesha wakiwa wanafanya kazi ambayo ni ya kuzalisha umeme. Lakini pia wanafanya jambo jingine la kufanya marekebisho ya mitambo tuliyokuwa nayo pale inapopata hitilafu, kwa sababu tumeweka utaratibu wa kuwa tunawapa mafunzo ya kufanya hivyo. Sasa ni dhahiri kwamba kwa kweli kwa uwekezaji uliopo sasa ni mkubwa na tunashukuru serikali kwa kuiwezesha Wizara ya Nishati. Lakini uwekezaji huu naamini kabisa haujatosha bado, kwa sababu mahitaji ya umeme bado ni makubwa na miundombinu inatakiwa ikue na uwekezaji uendelee kuwa mkubwa. Tunamshukuru Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa sababu sisi kwetu tukikimbia kwake mara nyingi na mara zote amekuwa akiitikia kimbilio letu na kutuwezesha kupata pesa kama inavyokuwa inawezekana, kwa sababu Waswahili wanasema kasungula ni kadogo, sasa tunagawana sote kwa pamoja. Kwa hiyo tunaamini serikali ya awamu ya sita, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan itaendelea kutenga pesa kwa ajili ya uwekezaji katika Wizara ya Nishati kwa ajili ya kuzalisha umeme wa kutosha kwa ajili ya wananchi unaotabirika na wa gharama nafuu kwa ajili ya matumizi.
Na leo tumepokea ugeni wa kamati ya Bunge. Ugeni huu umekuja Ubungo, lakini sasa tuko hapa Kinyerezi Complex ambao kuna uzalishaji wa umeme. Katika Kinyerezi Complex tuna kituo cha Kinyerezi namba 1 ambacho kinategemewa kikikamilika extension Kinyerezi namba 1 extension kizalishe megawati 185. Sasa yale maboresho tuliyokuwa tunayafanya yalifanyika na wenzetu wa TPDC. Kama unavyofahamu, Kinyerezi uzalishaji wake ni wa gesi. Kwa hiyo hii gesi inatoka kwenye visima huko Songo Songo na Mnazi Bay. Sasa kwa kuwa tumeongeza mitambo ya gesi, tunaongeza mitambo ya gesi, ni lazima maboresho kwenye visima yafanywe ili gesi itoke nyingi zaidi ili tuweze kuwasha mitambo yetu. Kwa hiyo wakati wanafanya yale maboresho kule, na sisi tukawa tunafanya kazi za marekebisho madogo madogo ya kwenye njia zetu za umeme, vikombe na kadhalika. Na kusema kweli, tangu tufanye yale maboresho kuna unafuu mkubwa umetokea kwa wateja wetu. Hatusemi umekwisha kabisa kwa sababu kazi ni ngumu na inahitaji muda, Lakini tunasema kwamba unafuu umepatikana mkubwa kwa sababu tunaona katika malalamiko ya wateja yamepungua na tunashukuru kwa hilo. Lakini bado tupo kazini na tunaendelea kufanya kazi kuhakikisha mpaka haya matatizo yaishe yote. Kwa leo kamati imejionea, imeona ndugu zetu, kaka zetu, dada zetu wanavyofanya kazi kwenye engines pale Ubungo, wake kwa waume, na kwa kweli wamejionea kwamba ile dhana watu wanadhani kwamba TANESCO watu wanakata umeme, sio dhana ya kweli, ila ni matatizo ambayo inabidi tushirikiane sote ili tuweze kuyatatua. Na kamati imetusaidia kwa sababu kamati inakuja inawapa mawazo, inawapa ushauri, kwa sababu hii nchi ni yetu sote, na ushauri na mawazo kwa wateja, kwa kamati unatusaidia sisi kuweza kuongeza ufanisi na kufanya vizuri zaidi. Tulishusha gharama za umeme zikawa shilingi 27,000 kote. Baada ya kufanya hivyo kukatokea wateja wengi sana wanaunganisha umeme, ambao ni swala zuri kabisa, lakini vile vile uwezo wa kununua vifaa kwa shirika ukashuka. Na uwezo ulivyoshuka, kwa sababu hata hivi viwanda vya ndani vinavyotengeneza mita hapa bado mali ghafi zake inapata kutoka nje, kwa maana ya kwenye mita kuna utumbo ndani ule, chipsets zile zinatoka nje. Kwa hiyo unakuta hapa juzi tumerudisha sasa mjini imerudi bei halisia, lakini vijijini 27,000. Lakini tumepata changamoto ya uviko kule Far East, mashariki ya mbali ambako ndo wanatengeneza zile chipset, kumekuwa na changamoto ya kupata hizo chipset. Lakini tumeshafanya jitihada na nina uhakika itakapofika mwezi wa 4 swala hili litakuwa ni historia, kwa sababu tumeagiza tayari mita za kutosha na za kuja. Lakini vile vile utakumbuka tulisema wiki mbili zilizopita, huko tunakokwenda kuanzia mwezi wa 7 tutaanza kwenda kwenye smart meter au mita janja. Kwa maana yani tukiwa ofisini tunaona matumizi yako, tunaweza tukawasha au tukazima, ukiingiza hela inaingia moja kwa moja. Kwa tuko katika hiyo kipindi cha mpito ambacho kuanzia mwezi wa 4 wa 5 nafuu ya upatikanaji itakuwa kubwa, lakini mwezi wa 7 tutaanza kuona mita janja zinaanza kuingia na kubadilisha zile za zamani ili tuweze kuwa vizuri zaidi.
Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.